Tukiwa bado tupo kwenye dirisha la usajili, tetesi ni nyingi, lakini pia thank you zimeendelea kutolewa na vilabu mbalimbali vya ligi kuu soka Tanzania bara, na leo hii tuko na Pasi Milioni, mzee wa mipasi mingi mingi. Tutazungumza naye namna ambavyo anautazama usajili unaoendelea hivi sasa, lakini kubwa zaidi kwa upande wa Simba ambao walimtambulisha hivi karibuni Lameck Lawi, lakini migogoro imekuwa mingi mingi na vuta ni kuvute zikiwa nyingi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Mwamba Lusaka Chama, yeye maoni yake ni yapi? Lakini pia mara baada ya kuacha kwa Inonga, beki wa maana sana ambaye alikuwa akipiga pale katika klabu ya Simba, kwake imechukua ameipokeaje kwanza swala hilo la Inonga, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao kwake anahisi wapungue ili wengine waje waongeze nguvu kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mbalimbali. Simba Ulaya vipi?
Fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga cheshega wale wote. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tena na tena, tumekutana pasi na shaka na yote. Niko fire kwa kweli, niko fire.
Mambo yako vizuri?
Bie bie, mambo bie bie, mambo bulbul, mambo bulbul.
Kitambo sana tujaonana.
Wewe mimi nipo nimetaradadi pasi na shaka na yote. Tupo kwenye fukuto fukuto la usajili, thank you, welcome ndo tupo. Wapo tunaoaga na wapo tunaowakaribisha. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana viongozi wangu kwa kupitia mwekezaji wetu ambaye sasa hivi ndo mwenyekiti wetu wa bodi Mo Dewji, tajiri kijana. Nimefarijika, nimefurahi, niko fine kweli kweli dadangu.
Mpaka sasa mmeaga watatu, Inonga, Miquissone na Saido. Kwenye hao watatu ambao mmewaaga, yupi ambaye ulikuwa unatamani kumuona akiendelea kusalia pale Simba?
Unajua kila zama na zama zake, wote tumeona wachezaji wao. Wapo tulioaga kwa hasara. Yaani wameondoka tujapata chochote, lakini Paul Inonga Banka Master Tackling tumekula hela. Fedha imeingia karibu milioni 580 na kitu. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Tumemtoa lakini hela imeingia. Kwa hiyo kilichobakia ni kuangalia tunamleta nani pale aje arecover ile nafasi ya Paul Inonga Banka. Tumeona uchezaji wake, uzuri wake, mapungufu yake tumeyaona.
Unaamini kurejea kwa Mo Dewji kwenye nafasi ambayo alikuwa amemkabidhi Try Again, inaenda kuongeza kitu msimu huu au unaenda kuinua Simba na kuirejesha pale ambapo ilipokuwa?
Nimefarijika, nimefurahi. Kwanza Mo anapenda kushindana. Mo apende kufeli. Na ukija ukiangalia sasa hivi kama Simba, Mo kama Mo jinsi alivyo, target yake kubwa sana ni kutaka Simba kwanza. Wakati tunaanza naye kwenye kipindi cha kwanza na mabadiliko yale, tulikuwa kwenye nafasi ambayo watu hawajatujua jua Afrika, lakini ujio wake Mungu amejalia. Sasa hivi nimepata tena jana ujuzi, tuko katika nafasi ya 6 barani Afrika na target ya moto katika nafasi 3 zile za juu barani Afrika. Wenye mpira wa Afrika ni wenye CAF. Kwa maelezo ya CAF wanasema sisi tuko nafasi ya 6. Ni jambo la faraja. Na Mo kama Mo, yale yaliyozamilia na ndoto zake na ndoto za wanasimba yanakwenda kutimia. Mpira wa sasa hivi unajulikana uko vipi. Mpira sasa hivi kama una fedha utakusumbua sana sana sana, lakini Mo kama Mo unaona kabisa pesa yake iko mfuko wa shati, dola iko mfuko wa shati, ila ya pound iko mfuko wa shati, dinari iko mfuko wa shati, shilingi ya Kitanzania iko mfuko wa shati. Huyu ndo tajiri kijana Mo. Nimefarijika, nimefurahi. Kwa Tanzania hii hakuna tajiri kijana mwenye kuupenda mpira kama Mo Dewji. Nimefarijika, nimefurahi na najua ligi yetu jinsi inavyochezwa. Pale na pale lazima wachezaji wapande rope, hakuna kupanda uswakima. Kwa hiyo naona kabisa sasa hivi Mo kama Mo ameamua kuja mazima. Na kwangu mimi nikiwa kama mwanachama Simba Sports pamoja na shabiki wa Simba Sports, naona ni jambo la faraja ujio wake Mo.
Bana, tetesi ni nyingi, lakini kwa mchezaji ambaye mara kadhaa amekuwa akitajwa sana kwenda upande mwingine, lakini bado amekuwa akiendelea kusalia Msimbazi ni Chama. Kwako maoni yako ni yapi? Anatajwa sana kuondoka, mkataba wake umeisha, lakini hatima yake ndani ya Simba bado haijajulikana. Nyie kama mashabiki ni kipenzi chenu, lakini pia ni mchezaji ambaye anafanya mambo mazuri ndani ya klabu.
Chama ukiangalia katika namba 10 bora ukizitaja za Afrika Mashariki na Kati, kwa hizi nchi za karibuni tulizokuwa nazo, bila kumtaja Chama hujamtaja mchezaji.
Ukija ukiangalia Chama ni mchezaji mzuri, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, amekosa tu ball speed, yani ile speed tu ndo amekosa, lakini naona kabisa ni mchezaji mwenye quality hali ya juu. Timu ya aina yoyote ile anacheza kwa Tanzania hii yetu. Na mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni napendaga kuhesabu pasi. Katika pasi nyingi ninazohesabu nyingi huwa anatwaga Chama. Kwa hiyo na Chama ni mchezaji, mimi ni shabiki pamoja na mwanachama, na wachezaji wako wengi ambao walipita kwetu tena wazuri, wakaondoka, wakabaki, tukabaki sisi na timu yetu, wao wakaenda walikokwenda. Najua atakwenda, tutakayekuwa nao tutakuwa nao, kama tabaki tutaendelea kuwa naye. Kwa hiyo tarehe 30 nasikia mwezi huu ndo biashara inakuwa inakuisha. Kwa hiyo sijajua kama mwekezaji wetu atambakisha, akimbakisha basi maisha ndo yanaendelea, asipombakisha basi
Kwa wewe vyote heri yani kwako.
vyote heri, kwa sababu bado ni mchezaji wetu mpaka sasa hivi ninavyoongea na mimi na wewe, bado ni mchezaji wa Simba Sports. Hata sasa hivi wakiitwa wachezaji wetu wote wa Simba Sports, unaisha tarehe 30.
Sasa umeisha?
Kwa ndani ya tarehe 30 hapa yoyote atakayetokea akimsainisha sasa hivi hapa ambaye nje ya Simba Sports atakuwa tayari amekiuka na lungu litawakuta. Kwa hiyo mpaka ikishafika tarehe 30 linawakuta, kwa tarehe bado zipo, bado mpaka tarehe 30 mwezi huu hapa.
Kwa watu wakimsainisha Chama rungu linawakuta.
Ukishafika tarehe 30 pale saa 6 usiku ndo pale shughuli inakuwa imeshiana na Chama kwetu sisi, lakini kama ataendelea kuwepo mimi naendelea kumsupport, na sio Chama tu peke yake, mimi yoyote yule atakayekuwepo Simba Sports mimi ni mchezaji wangu. Kazi yangu kubwa ni kubrand timu yangu na kuwapa support mashabiki wangu. Hiyo ndo kazi yangu kubwa sana mimi, mzee wa mipasi milioni. Yeah.
Sawa, unaamini Simba ya msimu huu ambao inakwenda kutengenezwa? Maana hata semaji mwenyewe anaandika kwamba wana Simba tulieni, Simba mpya tunaijenga, nyumba mpya tunaijenga, inakwenda kuwa hatari na tishio kwa msimu ujao kwenye michuano yote.
Tumeona na sio mimi peke yangu, wako wana Simba wengi, wote tuna kiu ya kuiona Simba yetu inaelekea wapi na inakwenda wapi. Mimi kama mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo niko kati ya mmoja wapo wale wanafunzi wa Jesus yule Tomaso. Mpaka kwanza nione kikosi chote, nikishakiona sasa ndo nitaanza kujimwaga mwaga. Na kila anayemwona anayesainiwa na mimi naenda naye umo umo. Lakini mpaka mwisho wa safari nikishaona tayari hapa dirisha ndo lishafungwa, sasa hapo watu wanaenda season, nasikia Misri
Pre-season Ismailia.
kule kule alikozaliwa wajinangu mimi Musa ndo timu inapokwenda kule kwenye amri 10 za Mungu kwa Farao mwenyewe. Kwa hiyo nikiona timu imeshaenda kule, na hapo sasa ndo nitaanza sasa kujua huyu katokea wapi na yuko vipi. Na Simba Sports ninachotaka kuambia tu mashabiki wenzangu pamoja na wanachama Simba Sports, mpira wetu unavyochezwa watu wote nafikiri tunauona na tunauelewa. Tunaona kabisa mwekezaji wetu anatuletea wachezaji. Sisi wengine kikubwa mno kinachotakiwa hapa ni dua na sala. Huwa napataga mashaka sana mchezaji anapotoka kwa kwao na kwa babu kubwa na uwezo wale wa juu na kila kitu, ana ball control na ball balance na kila kitu. Lakini akishakuja hapa tu akicheza mechi ya kwanza ya pili tayari anakuwa tayari anapotea. Sasa sijajua kuna kitu gani, lakini najua ndo football jinsi ilivyo. Unaweza ukasajili wachezaji wengi lakini mbele ya safari wakaja wakafeli. Ndio mpira jinsi ulivyo, na ndio maana hata mwenyekiti wetu alisema yupo tayari kama kuna timu itasema katika wachezaji walioleta wataje watano tu walikuwa wameenda fresh, hawana dosari ya aina yoyote, yeye yuko tayari kujiuzulu. Nikapiga mahesabu nikaona mimi timu zote zimefeli mpaka Europe, nikaona kweli mwenyekiti wetu naye kumbe anafuatilia michezo, japo baadhi ya watu wanamkebei, lakini mimi naambia ni ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo utake utake hujataka, basi ndio mwenyekiti wetu. Kilichobakia tuwape support viongozi wetu, na kama alivyosema mwekezaji wetu tajiri kijana Mo, mshikamano na umoja wetu ndio kila kitu kwa wana Simba wote dadangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka akibebi mzigo. Wana Simba wenzangu wote Tanzania kote tuliokuwa pamoja wale, tuendelee kuonyesha mshikamano wetu na umoja wetu. Kakangu Lampard hilo analijua pasi na shaka na wote, mzee wa mipasi milioni, sina mambo mengi.